Uhali gani mwanasimulizi mwenzangu, mpenzi na mdau wa simulizi. Mimi ni Sultani Uwezo na leo nakuletea simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Kisasi. Simulizi hii imetungwa nami Sultani Uwezo. Namba zangu za simu ni 0764857776. Jua lilikuwa kali sana kiasi cha kumfanya yeyote aliyekuwa akitembea peku kukiona cha mtema kuni nyayoni. Hii ilimfanya kila mtu kutulia nyumbani kwake au sehemu yenye kivuli kuliacha litulie kwanza na kupunguza makali yake. Lakini haikuwa hivyo kwa kijana huyu aliyekuwa akitembea taratibu pasipo kujali chochote, pamoja na kwamba alitembea peku huku sehemu kubwa ya mwili wake ikiwa nje kutokana na nguo zake kuchakaa. Na si kuchakaa tu, pia zilikuwa chafu sana kiasi cha kunuka sana, lakini yeye hakujali hilo. Alizidi kusonga mbele, mgongoni kukiwa na fuko lililokuwa limevimba kuashiria kulikuwa na vitu ndani yake. Baada ya mwendo kidogo, alilifuata banda la mama ntilie na kuingia ndani yake. Lakini ndani ya dakika chache alivurumshwa nje na mama ntilie huyo, huku mvua ya matusi ikimfuata. Umetumwa mwanaharamu wewe? Nasema umetumwa? Nenda kamwambie huyo mjinga mwenzako kuwa hapa muwezi kuchukua hata jina la sarafu yangu. Samani mama. Samani mama yangu. Mimi si mtu wa hivyo, nimekuja kupata huduma tu na si vinginevyo. Mtu huyo alijitetea kwa sauti ya chini huku akijikongoja kuinuka kutoka pale chini. Tena naomba uondoke haraka kabla sijakujazia umati wa watu hapa. Mama ntilie alizidi kutokwa na maneno ya vitisho. Sawa mama. Aliona isiwe shida, aliamua kuondoka. We, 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 we. Unamwachia nani hili fuko lako la kuvutia hela za watu? Njoo uchukue haraka, alimwambia baada ya kuona kaliacha fuko lake. Hakujibu chochote kijana huyu zaidi ya kurudi kwa uoga uoga na kuuchukua, kisha aliondoka zake. Nimeanza siku yangu vizuri leo, halafu jinga moja linakuja kuniharibia, aliongea akivuta kiti pale nje na kuketi, akionekana mwenye hasira. Mtu yule alikwenda na kuingia kwenye banda jingine ambalo liko mbali kidogo na pale pa mwanzo. Alimfuata muuzaji ambaye alikuwa ni wa kiume. Samahani kaka yangu, naomba ukoko wa shilingi 1000, aliomba. Kijana huyo alimwangalia kwa muda bila kuongea chochote, kisha akaingia jikoni ambako hakuchukua muda alirejea akiwa na sufuria mkononi. Bila shaka hiko kitakutosha, si ndio? Alimuuliza akimpa. Asante sana ndugu yangu, kingi sana hiki. Alimshukuru akianza kula pasipo kunawa, kitendo ambacho kilimfanya kijana huyu yule kumtumbulia macho kwa ambacho alikuwa akikiona mbele yake. Unaonekana kuwa na njaa sana kaka, kijana huyu muuzaji alimuuliza mtu huyu. Naweza kupata maji ya kunywa ndugu yangu? Akizidi kukifakamia kile chakula, aliomba maji ya kunywa badala ya kujibu swali ambalo aliulizwa. Mengi tu, hata ukihitaji ndoo nzima utapata, alimjibu kwa mzaha akimmiminia yaliyokuwa kwenye jagi pale mezani. Alimkabidhi kile kikombe cha maji na baada ya kukipokea alikipeleka mdomoni na dakika 0 kikombe kilikuwa tupu. Niongeze kidogo. Mtu huyu aliomba aongezwe maji. Mhudumu wa mgahawa huyu hakuwa na makuu, kwani alimuongezea na alipomaliza alimshukuru akitoa hela kutoka kwenye mfuko wa shati lake. Unafanya nini mkubwa? Alimuuliza baada ya kuona anahangaika kutoa hela mfukoni. Nachukua hela yako, kwani kuna ubaya? Alimtupia swali. Hakuna ubaya kaka, hiyo hela achana nayo, itakusaidia mbele ya safari, alimwambia. Mungu akubariki sana, Alishukuru sana, kisha aliondoka na kuendelea na safari yake, huku akizidi kupiga mihuri ardhini, huku jua nalo likiendelea kumwakia. Kila sehemu aliyopita watu walikuwa wakitupia macho kutokana na muonekano wake, lakini yeye alizidi kusonga mbele. Safari yake iliishia jumba fulani hivi ambalo lilitelekezwa, halikaliwi na mtu yeyote ndani yake. Alipofika aliugusa mlango na kubaini kuwa ulikuwa umefungwa kwa kufuli ambalo lilikuwa limejaa kutu, hivyo akaona isiwe shida. Alizunguka nyuma na kulikuta dirisha ambalo alilisukuma kwa nguvu likafunguka na yeye kuingia ndani kupitia dirisha hilo. Sasa naweza kufanya kazi yangu kwa ufasaha bila kushtukiwa na yeyote, alijisemesha akikagua hii nyumba kwa umakini mkubwa. Baada ya kuridhishwa na mazingira, aliingia chumbani ambako kulikuwa kama store kwa namna mavitu yalivyokuwa yamerundikwa. Hakujali, alikifuata kitanda cha chuma kilichokuwa mbele yake na kukikagua, kisha akakifanyia usafi pamoja na kimeza kichakavu kilichokuwa pembeni yake, na baada ya hapo aliweka juu ule mfuko wake. Alichukua simu yake ambayo kwa namna ilivyo huwezi kujua kama ni simu, kwani imefungiwa kwenye mkebe wa mafuta na kushonewa kitambaa cheusi juu yake, hivyo unaweza kusema ni lihilizi, maana lina kamba ya kuvaa shingoni. Hivyo aliitoa ndani yake na kuipiga. Bosi, nimeshafika, niko kuandaa sehemu ya kulala, aliongea. Usijisaulishe, kumbuka wewe ni kichaa. Upande wa pili ulimpa angalizo. Niko makini boss, alimjibu. Kwa unavyoona hakuna aliyekushtukia hata kidogo. Upande wa pili uliuliza tena. Nani asanuke kwa professional kama mimi? Hapa ni kuanza kupanga mikakati ya kazi tu. Usijali, ikifika jioni fulani hivi anza kupita kwenye mtaa lengwa ili ujue wapi pa kuanzia muda ukifika. Upande wa pili wa simu ulimwambia, bosi, kuhusu hilo wewe tulia, nianze kukupa matokeo, alimjibu, kisha akakata simu na kulifuata dirisha kuangalia usalama wa nje unasemaje. Simulizi yetu ya Kisasi ndio imeanza kwa mfumo huu, tuko taratibu kabisa mpaka hapa. Huyu mtu ambaye ukimwangalia kwa haraka haraka ni kichaa, lakini akiwa ana siri kubwa sana ndani yake. Je, ni nani huyu mtu na anawasiliana na nani ambaye anamwita bosi wake? Kuna jambo gani ambalo wamepanga kulifanya? Mimi na wewe bado tuko kizani, lakini tuache sehemu ya pili iongee. Usikae mbali nami, cha kufanya subscribe tu chaneli yangu ili uwe wa kwanza kupata simulizi hii inapotoka. Kwa namna nyingine niseme tu kwa leo natia nanga, nasema bye.